Taka kusoma hawajui.
Nimejipanga kupambana na shetani, nimeamua kuepukana na ibilisi. Nimejipanga kupambana na shetani, nimeamua kuepukana na ibilisi. Nilipogundua shetani ni muuaji, nilipotambua shetani angamiza, nilipogundua shetani ni muuaji, nilipotambua shetani angamiza. Wapendwa, nikakimbia kwake Yesu, nimejileta kwake Yesu, nikakimbia kwake Yesu, nimejileta kwake Yesu. Yesu nitetee, Yesu nipokee, niko kwako Bwana.
Vigelegele kwao.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye naye Yesu anaitika. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye naye Yesu anaitika. Yeye ni Mwokozi wetu, yeye alishinda kifo na mauti, yeye atatushindia katika magumu. Yesu. Walizifanya shingo zao ngumu wa Sodoma, walizifanya shingo zao ngumu wa Sodoma. Tazama kiberiti cha moto kiliwaangamiza wao, tazama kiberiti cha moto kiliwaangamiza wao. Alifanya shingo yake ngumu mke wa Lutu, alifanya shingo yake ngumu mke wa Lutu. Ukombozi ulipofika kwake, wala yeye hakupokea. Ukombozi ulipofika kwake, wala yeye hakupokea. Walifanya shingo zao ngumu wa Sodoma, walizifanya shingo zao ngumu wa Sodoma. Tazama kiberiti cha moto kiliwaangamiza wao, tazama kiberiti cha moto kiliwaangamiza wao.
Vigelegele kwa Yesu.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye naye Yesu anaitika. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye naye Yesu anaitika. Yeye ni Mwokozi wetu, yeye alishinda kifo na mauti, yeye atatushindia katika magumu. Yesu. Wangoja nini mpendwa? Muda na saa ni sasa, njoo kwa Yesu. Wangoja nini mpendwa? Muda na saa ni sasa, njoo kwa Yesu. Wangoja nini mpendwa? Muda na saa ni sasa, njoo kwa Yesu.
Ngoja nini mpendwa, mdanasani sasa, njoo kwa Yesu. Wangoja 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 nini mpendwa, mdanasani sasa, njoo kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu. Aha, makofi kwa mchungaji. Ye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa. Aha, hiyo Nazareti kutoka pale Usinga Kaliua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwaya ambako iko tayari kabisa kwa mikutano inapatikana. Amina. Basi muda wetu umeendelea. Kabla hatujaenda kule mbele, ni mwinue mtumishi wa Mungu aombe kwa ajili ya matoleo sasa ambayo tayari yako mezani. Karibu mtumishi wa Bwana uombe kwa ajili ya matoleo.
Tunakushukuru na kukutukuza Mungu wetu kwa siku hii nyingine tena ambayo tumefika mahali hapa kwa ajili ya huduma hii. Lakini asante kwa sababu tumekutolea sadaka zetu, tunaomba uzitakabali katika hizo zikalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako upate kuenezwa hapa na popote duniani. Utubariki sisi na maisha yetu na vizazi vyetu, na kazi yako iweze kusonga mbele. Jina lako litukuzwe tangu sasa na hata milele. Amen.
Ikiwa mtumishi wa Bwana kwa kutubarikia matoleo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi na dakika 5 za kumleta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno la jioni ya leo.
Alipopita Yesu alitenda mema.
Kila alipopita Yawe alitenda mema.
Kila alipopita Yesu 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 alitenda mema.
Kila alipopita Baba alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Kila alipopita Yawe alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Haleluya, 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 haleluya. Hivi Wanyamwezi wapo hapa? Wanyamwezi wapo hapa? Inua mikono juu kama wewe ni Mnyamwezi. Naomba uje hapa, njoo hapa, njoo, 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 njoo. Kama ni Mnyamwezi njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Wewe njoo, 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 njoo. Mnyamwezi njoo, Mnyamwezi njoo. Icheza Kinyamwezi. Wanyamwezi wameokoka. Icheza Kinyamwezi. Wanyamwezi wameokoka. Twende Kinyamwezi. Wanyamwezi wameokoka. Icheza Kinyamwezi. Wanyamwezi wameokoka. Icheza Kinyamwezi. Mnyamwezi kaokoka. Twende Kinyamwezi. Mnyamwezi kaokoka. Aya, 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 aya. Vigelegele kwa Bwana. Hey, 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 hey. Hivi Msukuma yupo? Msukuma yupo? Msukuma yupo? Msukuma yupo? Msukuma hamna. Haya, ngoja niite. Haya, Wasukuma njoo, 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 njoo. Njoo Msukuma, nimeona huku, nimeona huku. Nimeona huku, nimeona Msukuma. Njoo, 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 Msukuma, njoo. Njoo, njoo, msifu Bwana. Lazima kila kabila limsifu Bwana. Ichane Kisukuma. Wasukuma meokoka. Icheza Kisukuma. Tere, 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 tere. Vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Waha wapo? Waha wapo? Waha wako wapi? Waha wako wapi? Waha, waha, waha.
Siba, tega, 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 konyora, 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 tega, tega, tega. Vigelegele kwa Bwana. Vigelegele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kabila moja. Wafipa wapo. Wafipa wapo. Wafipa njoo. Wafipa njoo. Wafipa wako wapi? Wafipa jamani. Wafipa. Mbona hawaji? Wafipa. Bariki, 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 bariki. Hebu igeukie madhabahu tuibariki. Wageukia watumishi wa Bwana tuwabariki. Bariki, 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 bariki. Hebu wageukia walioketi hapa, wageukie tuwabariki. Twende. Bariki, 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 bariki. Wako wengine kule, wako wengine kule. Twende. Bariki, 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 bariki. Hebu tuwabariki waimbaji sasa. Makundi yote hawa wa huku na wale wa kule na hawa wa hapa. Sasa watubariki sisi, si ndio? Bariki, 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 bariki. Sasa hiyo walikuwa wanatubariki. Hebu kila mmoja ajipendelee, maana Biblia imesema watajibariki. Kila utakalofunga duniani na mbinguni limefungwa. Amen. Hebu fungulia baraka juu ya maisha yako. Fungulia baraka juu ya maisha yako. Weka mkono hapa, weka mkono hapa. Nataka ufungue baraka ziingie kwenye maisha yako. Ehe. Haleluya. Bariki, bariki. Bariki, bariki. Bariki, bariki. Bariki, bariki. Bariki, bariki. Bariki, bariki. Hebu kama una watoto nyumbani, kama ni watano au kama ni sita, wewe nyosha vidole juu tu kulingana na idadi ya watoto wako. Inua vidole vyako juu kulingana na idadi ya watoto wako. Ehe, mimi nainua vitatu. Mimi nainua vitatu. Ehe. Nataka nione nani kainua vingi. Nani ana 10? Nani ana 10? Aha, bariki, bariki. Bariki watoto, bariki. Bariki, bariki. Uzao wetu bariki. Bariki, bariki. Ndoa zetu bariki. Bariki, bariki. Elimu zao bariki. Bariki, bariki. Bariki watoto wetu. Bariki, bariki. Bariki nyumba zetu. Bariki, bariki. Bariki Yesu, bariki. Vigelegele kwa Bwana. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Kanyaga, kanyaga, kanyaga shetani, kanyaga, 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 kanyaga shetani, kanyaga, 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 kanyaga shetani, kanyaga. Nataka nisikie miguu ikikanyaga. Sijasikia, ngoja nione. Nataka nisikie kishindo.
Mungu, wakati huu ni muda mzuri sasa. Nataka nikuletee mtumishi wa Mungu atupe neno la uzima.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Umekuwa pamoja nasi tangu siku ya juzi, jana na hata leo. Unaendelea kuonekana na kesho na hata milele. Tunakutukuza Bwana katika ibada hii ya mkutano mahali hapa Kichangani Urambo. Tunapoendelea na huduma hii, tazama ni kipindi kingine cha neno tunapokwenda kuhitimisha mkutano huu siku ya leo kwa mtumishi wako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu amtumie kama chombo, kama taanga, kama taalizi. Haribu kila mpango wote ambao shetani ameuandaa ulio kinyume na wewe, kwa damu yako ya mwana kondoo, ili Mungu ujumbe ukafike kwa kila mmoja sawasawa alivyokusudia. Fungua masikio yetu ya kiroho, roho yoyote ya uzito inyamaze kimya, nguvu za kichawi na kishirikina hazina nafasi, bali miujiza na ishara zikapata pamoja nasi siku ya leo, ili watu wakauone muujiza wako. Tukiomba yote na kumkabidhi mkononi mwako mtumishi wako, katika jina la Yesu, amen. Amen.
Atasema nani, atasema kitu gani leo wakati tunamalizia? Lakini nikukumbushe kitu kwamba tumekuwa na ujumbe mahususi tangu tulipoanza pale juzi. Msingi mkubwa wa neno letu ni kuhakikisha tunatembea na kanisa lililokubali mageuzi, kwa maana ya kubadilika kutoka hatua moja ya kiroho na kwenda hatua nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndio msingi wetu mkubwa. Tutoke kwenye imani za mazoea kama tulivyopokea huko nyuma. Sasa tunahitaji kuona kanisa la Mungu linatembea katika mabadiliko ya kugeuka. Huo ndio msingi wetu. Hali ya kuwa tukijua kwamba tuko katika dunia inayopita ambayo ipo leo, lakini siku moja kwa ahadi ya Mungu kwamba dunia hii itatoweka. Huu ni mpango wa Mungu kabisa. Kwa hiyo tupo kwa muda. Ameimba vizuri sana mtumishi wa Mungu aliyetukumbusha kwamba tuko safarini, bila kujali kwamba wewe ni maskini, ni tajiri, una elimu, huna elimu, wewe uko katika hali ya gani ya maisha, lakini tambua kwamba tuko safarini. Hicho kitu cha msingi sana. Na mimi napendaga kutembea na kanisa ambalo linatambua kusoma alama za nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo kanisa la waenda mbinguni wanaotambua alama za nyakati. Kwa hiyo ukitambua alama za nyakati, huwezi kupoteza muda wako bure kihasara hasara tu, haiwezekani, haiwezekani. Sasa tumekuwa na neno hili tangu tulipoanza juzi, iliyotuhusia kabisa kwamba tugeuke, tupokee mabadiliko, tukubali kugeuka, na kila mmoja kwa sehemu yake, kwa namna yake, kwa jinsi alivyokaa nje ya mstari. Kuna sababu ya msingi ya kugeuka. Mungu wetu anatushangaa anapotutazama mienendo yetu, tabia zetu, mawazo yetu, fikra zetu na matendo kwa ujumla, ndipo anapochukua hatua ya kujiuliza swali kwamba wewe ni mbegu katika shamba hili, katika ulimwengu huu. Na anashangaa anapoona mbegu ambayo wakati anaipanda alitumia kuisoti, kuchagua mbegu nzuri. Yaani kama ni mahindi anasema ntondole, aliweka pembeni, akakusoti wewe kukuweka hapa ili ajivunie kama mzabibu. Lakini cha ajabu leo umegeuka, umemsaliti Mungu na sasa umekuwa mzabibu mwitu. Umegeukaje? Ndilo swali la msingi ambalo Mungu anajiuliza leo. Mtumishi wa Mungu unayelitunza na kulilea kanisa la leo, umegeukaje? Mbona hukuaga hivyo tangu ulipopokea imani? Lakini tambua vyanzo vya kugeuka vilivyo vingi vimetengenezwa na kiburi, aidha kiburi cha elimu au kiburi cha kipato. Maana wakati hujawa na hela haukulisumbua kanisa, haukulisumbua jamii, ulikuwa mtu mzuri kwenye jamii. Lakini pale ulipoona uchumi wako unaimarika, ndipo shida ilipoanza kutokea. Pale ulipoona vyanzo vyako vya mapato vinaimarika, wewe baadaye kwamba ufanyike baraka kwa watu, sasa umekuwa laana na shida. Kipato chako kimekuwa mateso kwa watu. Inawezekana kabla hujasoma ulikuwa mtu mzuri, lakini kitendo cha kujiona wewe ni mwenye elimu, sasa Mungu hajivunii, anahuzunika. Kwa nini upo? Kwa nini upo unalisumbua kanisa la Mungu? Umegeukaje? Yawezekana wakati unamchumbia huyo mama ulimwahidi vitu vizuri, ahadi njema, lakini baada ya kumweka ndani sasa anajuta na anasema kati ya watu waliokula hasara kwa kuolewa mimi namba moja. Umemgeukaje? Ndilo swali ambalo Mungu wetu anatuuliza. Kiburi cha uzima kimetufikisha hapa tulipo, lakini tujue wazi kabisa kwamba dunia tunayoendelea kuikalia ina muda. Iko siku dunia hii itaondoshwa, itaondoshwa tena kwa ghadhabu na hasira kali ya Mungu. Leo ninafarijika sana ninapolisoma neno na kukutana na neno la msingi linalonitia moyo na kunifarijia kwamba kwenu ninyi mnaolicha jina langu, kwenu ninyi mnaolicha jina la Mungu aliye hai, jua la haki litawazukia lenye kuchomoza kama mbao katika mbawa zenu, na ninyi mtatoka nje kama ndama mazizini, mtawakanyaga waovu, nao watakuwa makapi, watakuwa majivu katika nyayo zenu. Hapo ndipo ninapobarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa fungua kitabu cha Amosi sura ya 8 mstari wa 11 tusome hadi wa 14, tuone Mungu anatutahadharisha nini kwa habari ya dunia hii tunayokalia. Amosi na wasomaji wangu, Amosi 8. Amosi 8. Kiburi cha uzima kimepelekea Mungu atushangae. Hatukuwaga hivi, wana wa Mungu hatukuwaga hivi, lakini kwa sababu kiburi kimetukaa, kiburi kimetukamata, sasa Mungu wetu anatushangaa. Lakini tukae tukijua dunia tuliyo nayo ina muda kidogo tu. Tukae tukisoma alama za nyakati ya kwamba tupo leo na kesho tutatoweka. Amosi 8:11-14. Nipe habari.
Amosi mlango wa 8 na mstari ule wa 14 unasema,
11 kuanzia.
tunaanzia ule mstari wa 11.
Ndio.
Angalieni siku zinakuja, asema Bwana Mungu,
Angalieni siku zinakuja, asema Bwana Mungu, naam,
ambazo nitaleta njaa katika nchi,
ambazo nitaleta njaa katika nchi. Yes.
si njaa kukosa chakula,
Sio njaa ya kukosa chakula
wala kiu ya kukosa maji,
wala kiu ya kuwakosa maji,
bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
ila kuto kuyasikia maneno ya Mungu.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
Ndio. Naam, naam.
Watapiga mbio wakienda huku na huko kulitafuta neno la Bwana, wasilione.
Ndio. Kulitafuta neno la Bwana wasilione.
Siku hiyo wanawali wazuri
Mabinti wazuri siku hiyo.
na wavulana watazimia kwa kiu, na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama aishivyo Mungu wako, e Dani, na kama aishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke tena.
Naam, naam. Hata wale wanaoapa kwa dhambi ya Samaria na kusema kama aishivyo Mungu wako, e Dani. Naam, naam. Hao nao wataanguka wasiinuke tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia siku zinakuja, mwanakwaya wa leo. Angalia siku zinakuja, mama uliyejaa kiburi, siku ambazo Biblia inasema, neno la Mungu linasema, angalia, itakuja njaa, itakuja kiu, na sio njaa ya kukosa chakula. Mtavuna mipunga kwa tele, mahindi mtajaza maghalani, kila zao mtaweka ghalani, lakini nchi hii siku moja itakaukiwa, itakaukiwa, itabakia kavu. Ukavu huo utakuja kwa njaa ya kukosa na kutokutii, kusikia na kulikosa neno la Mungu. Na kiu hiyo itakuja, makoo yenu yatakauka, mtatamani kuwasikia kina Godi, hamtawaona. Kina Eliabu tumeshapotea, tumeshanyakuliwa, hatupo tena katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo watasimama wanawake wazuri, vijana wazuri. Biblia inasema watatangatanga, watavuka mto na wengine, watavuka bahari na nyingine, wakitafuta maneno ya Mungu, na kitabu kitakuwa kimekwisha kufunika, wala hawataliona tena. Bwana asifiwe sana. Siku zinakuja mama yangu, cheza na muda huu, lakini tambua siku zinakuja. Kwa hiyo kiburi sio jambo jema katika maisha ya kumtumaini Mungu aliye hai. Ni vyema leo uchukue hatua, umwishie Mungu wako, ili ukae ukijiandaa na kujua hakika ya kwamba siku moja dunia hii itakunjwa kama karatasi. Nilikuwa na unabii wa wachawi, nimesemeshwa maneno mazito usiku wa leo, nikapata shida sana wakati mgumu. Hivi anga hili kumbe kuna wachawi, anga hili la Urambo na hasa Kichangani hapa, kumbe kuna wachawi.
Kwenye nyumba ambayo watumishi wa Mungu wamenipumzisha pale, kuna vitu vimetembea katika anga lile usiku wa leo, nikapata shida. Hivi na wachawi bado kuna watu wanajivunia uchawi katika dunia hii. Na hawa tumeshughulika nao kweli katika maisha ya siku nyingi. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa sasa dhambi hii baadhi ya maeneo tumeshambuliana nayo sana sana, na baadhi ya watu tumechoma makafara yao. Leo hii wamesalenda mbele ya Yesu, wamempa Yesu maisha na sasa wanamtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natamani na urambo leo tukio hili tulifanye leo hapa. Sasa usiku nikapata shida na wakati mgumu, nikasema hey, hivi Mungu, kama kulikuwa na jambo na anga na uchafu katika anga hili, kwa nini hukunipa maono ya neno la kusema juu ya wachawi? Wachawi kama mpo kuroga na kuwachezea watumishi wa Mungu, sasa kumepitwa na wakati. Ni heri leo mjisalimishe maisha yenu mbele ya Mungu aliye hai, mtakuwa salama. Yaani kama bado unaishi na kuamini uchawi na kafara zako, ndugu yangu, pole sana, umepitwa na wakati. Utajichelewesha, utajichelewesha. Na wengine mmekuwa mnawatwisha mizigo watoto wadogo, bado tu kinanyonya, bado kiko tumboni, siku kinazaliwa unakiunganisha na mikataba. Mizigo yako ambayo umeishi nayo, unataka na kitoto maskini kiliishi tumboni mama kiko salama, leo hii kimekuja duniani, unataka kilipe mizigo hiyo, kianze kupata shida. Ndio maana tunafika mahali tunaombea mpaka watoto, unashangaa kitoto kinasumbua kweli waombaji, mpaka unashangaa hiki kitoto kilikuwa haya mambo wapi? Kumbe ni mikataba ambayo aidha bibi au babu alikitwisha. Jamani, sio muda wa kucheza na hizo kafara saa hizi. Jisalimisheni mbele za Mungu aliye hai ili muwe salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zinakuja, na Biblia yangu ninapoisoma inaniambia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12, neno linasema, tazama naja upesi na ujira wangu u mkononi mwangu kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe cheza na kafara zako ndugu yangu, cheza, lakini tazama, sasa tazama naja upesi na ujira wangu uko mkononi mwangu. Unakuja, nakwambia unakuja na utapokea sawa sawa na kazi yako ilivyo. Hata kama unataka kumalizia hiyo message send hiyo, utapokea ndugu yangu, utapokea. Sefania sura ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 18. Soma msomaji wangu, nipe habari. Kuna kitu ambacho Mungu ananisemesha tuzungumze kwa habari ya andiko hilo. Sefania nabii huyu 17:18, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Sio muda wa kupoteza, sio muda wa kupoteza. Dunia tulionayo ndugu yangu, na niwape pole. Kuna watu wametembea na imani za kupokea miujiza kila leo. Yaani anataka siku zote akienda kanisani atoke na muujiza. Leo kwenye kalenda yetu nilikuwa kwenye kiongozi kalenda ambayo tungehubiria, lakini Mungu hakunisemesha kulisema hilo neno. Yaani Mungu alitumia ishara na miujiza kama sehemu ya kujifunua dunia imtambue. Na mfumo huu umekuwepo tangu dunia ulimwengu wa kale, kipindi cha kina Musa. Pale Mungu alipotaka kujifunua kwa taifa la Israeli ili wamtambue yeye ni nani, hata Musa alipomhoji akasema, Baba, nikienda kwa Farao ataniaminije? Mungu akamuuliza nani? Asema nafikiri, asema hiyo utaitupa chini, halafu ishara itakayotokea pale Farao atasema hakika wewe umetumwa na Mungu. Musa akayafanya yale ishara na maajabu vikatokea. Alipofika kwa Farao, Farao alipofanya moyo mgumu, alipotupa fimbo chini, fimbo ile ikageuka kuwa nyoka. Farao akasema, hujanishinda Musa, huyo Mungu wako na Mungu wangu, tuone mbabe ni nani. Akaita waganga na wachawi, akasema kwa mchezo tu mdogo huo na mimi nitakutupilia nje. Haya waganga na wachawi, leteni tanga zenu, hebu pigeni na nyie mambo yenu hapa tuone. Na wao wakafanya vijimambo vyao, hatimaye fimbo zao zikawa nyoka. Cha ajabu, nyoka ya Musa ikazikusanya kusanya nyoka za wachawi zote ikazimeza, zikapotea pale. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zilikuwa ni ishara na miujiza ambazo Mungu alizitumia ili ajifunue kwa wanadamu wamtambue yeye na uweza wake. Na hata alipokuja Yesu ameutumia mfumo ule ule, amefanya ishara na miujiza sehemu nyingi. Lengo kubwa ni kutaka kuufunua ukuu na uweza wa Mungu kwa wanadamu. Sasa siku moja anawalisha jamaa wako kwenye mkutano kama hivi tulivyo, alafu watu wamekaa muda mrefu hawajapata chakula. Baadaye wanafunzi wanamhoji, nilikuwa naliangalia ile somo kwenye kalenda, wanasema, mzee, Tutapata wapi chakula? Mbona hawa watu wamechoka, wana njaa?
Baadaye mwanafunzi mmoja asema, hapa kuna mtoto mmoja ana mikate mitano na samaki wawili. Sasa wanafunzi wanasema, itatufaa nini mkutano wote huu? Itatusaidia kitu gani hii mikate mitano na samaki wawili? Yesu akasema, mwambieni huyo mtoto alete mikate. Akaleta ile mikate. Biblia anasema alipoibariki akaiombea, akaambia wanafunzi wake, wawekeni watu makundi makundi, anzeni kugawa. Wakagawa, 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 mikate mitano haishi, samaki wale hawaishi, watu 5,000 wanaume waliohesabiwa, acha wanawake na watoto, wakala wakasaza, na vikapu 12 vikabakia vya mabaki. Jamaa akasema, ye, huyu ndiye mtu, huyu ashukuriwe, ndiye mtu wa kufuata na ndiye mtu wa kusikiliza. Yaani kama leo ningekuwa na chupa za mafuta hapa na maji ya upako, alafu nikafanya kijimambo hapa, nafikiri hata kama ningeondoka hapa simu zingeendelea kunifuata. Sema huyu ndio mchungaji, huyu hata akirudi Usinga sisi na yeye. Yesu akamwandama kila alipokuwa akienda, wakisikiliza amefika wapo wapo. Ikabakia sasa watu wakafunga na majumba, wanajua huku ukifika mzee, maakuli sio vitu vya kuuliza uliza, ni kujisevia unavyotaka. Kwa wakashughulika na vyakula vya kujenga mwili, lakini makusudi yake haikuwa kwamba awalishe awajaze matumbo, bali wapokee neno la Mungu. Sasa ukisoma pale chini katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6, akagundua fikira zao, akasema hawa watu wamepeleka imani kwenye vyakula vinavyoharibika. Biblia inasema akawaambia, akawageuzia kibao, akasema nyie safari zenu zote kila nilipoenda huku mlinifuata, huku mlinifuata, kumbe target yenu ni kujua kwamba mimi ni Bwana Misosi. Sasa sikilizeni, msikitendee kazi chakula kiharibika cho, shughulikeni na chakula kisichoharibika ambacho ni nini, wapendwa wa watu wa Mungu? Neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Shughulikeni na chakula hicho, msihangaike kutafuta chakula ambacho ukila ukijaza tumbo, ukizungukia yale maeneo, kikidondoka biashara imeishia hapo.
Hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho chakula ni cha muda, kitakutia nguvu, lakini baadaye neno, ukijazwa neno utakuwa salama, hutahisi njaa maisha yako yote.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ishara na miujiza ikawa sehemu ya Mungu kujifunua kwa wanadamu, wamjue yeye na uweza wake.
Amina, amina.
Sasa leo watu wanakimbilia ishara na maajabu leo katika dunia leo. Wahubiri wengi wamegundua huku kuna fursa. Ukijua tu kautamaduni kakuwashangaza watu, basi wewe una maisha. Nendeni mkaone wote waliokimbilia hizo ishara na maajabu, baadhi yao leo wanajuta na wamekosa hata msaada kwa sababu zina mikataba maalum.
Amina.
Poleni sana mnaokimbilia huko. Kisimama kwenye neno, usalama wako simama kwenye neno.
Neno.
Mwana wa Mungu, hapo ndipo penye usalama.
Amen.
Sikiliza ile Sefania, soma baba msomaji.
Sefania 1 mstari wa 17 na 18, maneno ya Mungu yanasema, nami nitawaletea wanadamu dhiki,
Sefania 1:17 na 18. Maneno ya Mungu yanasemaje? Nami nitawaletea wanadamu dhiki,
hata watakwenda kama vipofu,
hata watakwenda kama vipofu,
kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwagwa kama mavumbi, na nyama yao kama kinyesi.
kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwagwa kama mavumbi, na nyama. Tena Biblia yako imeficha neno. Mimi ya kwangu inasema kama mavi.
Bwana
Itamwagwa nyama yao kama mavi. Mimi situkani, ila ni neno limesema. Ukija kusoma ya kwangu itakwambia.
Amina.
Na nyama yao
Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana.
fedha yao au dhahabu yao havitawasaidia katika siku hiyo ya ghadhabu ya Mungu aliye hai. Chapa makofi kwa ajili ya Mungu wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuja hiyo siku, mama yangu inakuja, baba yangu inakuja, siku ambayo kiburi cha fedha yako havitakusaidia, kiburi cha elimu yako havitakuwa msaada kwako, tena vitakukimbia. Kiburi cha mafanikio yako havitakuwa sehemu ya msaada. Msaada wako ni kusimama kwenye neno la Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kiburi hiki kwa kweli imeleta wakati mgumu, mgumu sana. Hata Mtume Paulo alifika mahali akalia kwa sababu watu wamekosa kusikiza neno la Mungu. Sasa mambo hadharani, si dhambi ya kujificha ficha tena. Watu wanafanya dhambi hadharani. Sikiliza Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 24. Mambo hadharani, kwa sababu kiburi
Kimetanda na njaa na kiu vimewakamata, hawana haja ya kusikiliza neno, hawana hamu. Ukiwaambia jamani tukutane kwenye vipindi vya maombi, hawana muda. Watu wetu wako busy na maisha yao, wako busy, wako busy. Alikuwa ananiambia mwinjilisti hapa, asema tabia ya washirika wa Kichangani ni watu wanaobadilika badilika sura. Anasema mchungaji, leo umewaona hawa, ukija Jumapili utakuta sura nyingine. Hawa watakuwa wameenda wapi? Ndivyo mlivyo eti wa Kichangani, wana wa Mungu. Eti mnasali kwa kubipu bipu, eti ukija leo kesho hatukuoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi siamini, mbona nyuso zenu inaonekana mna shauku shauku na neno la Mungu sana. Mimi naamini ninyi mko nyumbani mwa Bwana kila siku mkitafakari ukuu wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Tufanye tu kazi ya kuwahusia wale wenzetu ambao wanakuja kwa kushitua shitua, ili na wao wasimame kwenye misingi sahihi ya kusimama kwenye neno, ili tuwe salama sote, siku moja tuende kwa Baba. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24. Biblia inasemaje?
Maneno ya Mungu yanasema dhambi za watu wengine ziko dhahiri
Maneno ya Mungu yanasema dhambi za watu wengine ziko hadharani, tena zinawatangulia kwenda huko hukumuni,
hukumuni, wengine dhambi zao zinawafuata.
na wengine zinawafuata kila anapopiga hatua, yani kama ni ulevi. Siku moja Bwana asifiwe. Hebu kaa. Siku moja nakwambia, nimekaa kiza kiza, akapita jamaa amekatika, vilikuwa vitoto kama vitatu hivi vimekaa sehemu vinacheza cheza tu michezo yao ya utoto. Sasa ilipopita tu jamaa, hao vile vitoto kasikia sema huyu atakuwa ni baba huyu amepita. Sasa vile kimoja tu. Sasa vile vingine sema baba yako muona wewe uko, sema hata nimesikia harufu ya sigara. Huyu atakuwa ni baba huyu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa yani kitoto kinaweza kalili dhambi ya baba anapopita inamfuata. Inamfuata. Kama harufu ya sigara inamfuata. Inamwandama. Akikatiza huko harufu ya sigara inamfuata. Inamfuata. Ni sigara. Kwa hiyo akikatiza tu sema baba amepita. Yaani hata kama hata hajamsemesha mtoto. Dhambi zinawafuata. Kwa dhambi za watu saizi ni hadharani, ziko peupe. Yaani sio vitu vya kujificha. Na mimi katika hii zamani mama zangu, ulikuwa ni mwiko mkubwa kuonyesha maungo yako mbele za halaiki ya watu. Sasa pigeni picha sasa hivi mama zetu, mabinti zetu hatua waliofikia. Pigeni picha mjionee wenyewe. Yaani biashara hadharani siku hizi sio vitu vya kujificha ficha. Kwa dhambi zinafanyika peupe. Yaani kuiachia miili mabinti zetu sasa hivi ili itembee hadharani kama sehemu ya matangazo ya biashara kimekuwa ni kitu cha kawaida. Sasa hayo yamefanyika huko duniani, sasa na makanisani yanaingia. Na wachungaji wengine maskini kwa sababu ya kuletewa sabuni na sukari, kikija cha design hiyo anashona na mdomo, kinaweza kikaja tu kwa visa, kimepiga bana msuli yake, tupaja tote tuko nje, kimekuja kwa maana kinasubiri pale kwenye utulivu. Baada ya msifu Bwana watu wamekaa wametulia, kinakuja na gonga snake yake kwenye simenti, pa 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 pa, kinajua mtu ageuka tu. Akikai mlango wa nyuma kinafika kinakanda hapo hapo kinaachia kidogo. Namna hii kasema atapiga tu jicho ataangalia. Mbona tuchanganye yenyewe mabinti, mkome hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watumishi wa Mungu baada ya kuhubiri neno wanabaki watu kwa sababu anaona vitu vinavyomchanganya. Mchoke kabisa, mchoke, mchoke, twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhambi ziko hadharani, ziko hadharani. Barikiwe sana, barikiwe sana, nimepiga penyewe hapa. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Oh, siku zinakuja ambapo haya yote yatatoweka, yatatoweka. Mwana wa Mungu, sio muda wa kupoteza, sio muda wa kupoteza. Ulivyouzunguka mlima huo inatosha. Geuka leo, mrudie Bwana, uanze kwa upya. Simama kwa miguu yako tuombe. Tupe muda wa hivyo wa kuabudu hapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tupe tuabudu. Tupe tuabudu Baba tu. Watu wa Mungu waje. Leo tutaomba toba. Kuna mambo mawili tunaombea. Leo tutubu kwa namna tulivyomkasirisha Mungu kanisa zima. Sogeeni, sogeeni. Yeah. Karibuni sana. Tumemkosa Mungu, tumemtenda mambo makubwa sisi na vizazi vyetu, na hata baraka zake sasa zimetuondokea. Tumezikosa baraka zake kwa sababu tulitembea nje ya utaratibu.
Kama kuna wagonjwa watulie, tutawaita kwa wakati wao. Kama kuna wagonjwa watulie, ila kwa sasa tunaomba toba pamoja. Tunaomba toba pamoja ili tuanze kwa upya. 2024 2025 tuone kanisa linabadilika, kanisa lenye hofu, kanisa lenye kumjua Mungu aliye hai, kanisa lenye kumwishia Mungu katika kitu na matendo ya kweli, likabadilika, likachukua hatua ya kugeuka. Karibu watumishi wa Mungu, karibu tumlilie Mungu kwa pamoja, ili sote tuanze kwa upya kabisa katika hatua hii ambayo tunamtumikia Mungu. Sogea mtu wa Yesu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Kimbilio ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Mungu wetu ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
msaada wetu ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
msaada wangu ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
tumaini langu ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
jibu langu ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
msemaji wa mwisho ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ngome yangu ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
hakuna mwingine, ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wa kutukuzwa ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Nimekutenda jeuri mimi na kizazi changu, lakini umefika hata najitumia tena kuanza kwa upya.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Sema na Mungu wako, mwambie Baba, nilikwenda kinyume na mapenzi yako katika hili au lile, sasa najichomoa huko, nisimame katika misingi sahihi ya kukutegemea Mungu aliye hai, mimi na kizazi changu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na nchi, Yehova unayeishi na kutawala milele na milele, tumesema kwa ajili ya anga hili hapa, tumesema watoto wako Mungu kwa ajili ya kanisa na kizazi kilichopo sasa. Tumekutenda jeuri, tumekutenda jeuri hata tukastahili hukumu yako Mungu wa uzima. Ni neema yako ya pekee na rehema zako ndizo zinatufanya tuwe Haki tena. Baba, tusikilize watoto wako, tusikilize Mungu, tunakuja mbele zako kama tulivyo sisi na watoto wetu. Baba, futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Tumekugeukia wewe, tukuishie wewe, tukutumikie wewe, sisi na watoto wetu, sisi na familia zetu, sisi na wazazi wetu, sisi na mali zetu. Tuhurumie Mungu wetu kwa haya yote tuliyoyafanya, mengine kwa kujua, mengine kwa kutokujua. Tumejikuta tumeangukia kwenye mtego wa kuzimu, mtego ambao Baba, kwa nguvu zetu wenyewe hatutaweza kushinda. Neema yako tena ya ajabu ndio inaweza ikasimama kwa ajili ya kutuhesabia haki tena kama wana. Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele zako kwa ajili ya kanisa, kanisa ambayo Baba wewe ulilinunua kwa thamani kubwa ya damu ya Yesu, damu iliyomwagika pale msalabani. Mungu wa uzima, kwa ajili ya kulikomboa kanisa lako tena. Baba, nakuja mbele zako wewe Mungu wa uzima, ya haki watoto wako, tumekuja kama tulivyo sisi na familia zetu na wazazi wetu. Baba, na huduma yetu tunaweka mkononi mwako, tunajikabidhi mkononi mwako sisi na mali zetu kama jinsi tulivyo. Tunaanza kwa upya kuanzia leo, tukuishie wewe, tukutumikie wewe maisha yetu yote, siku zetu zote, tukakuone Mungu katika maisha haya. Asante Baba yetu kwa kuwa utatusamehe. Asante Mungu wetu kwa kuwa utatuhurumia, nasi tunahitaji kukuona katika maisha haya na yanayoendelea. Pokea sifa, ukuu na uweza, utukufu ni vyako, uishie milele. Haya tunaomba Mungu wetu, tukituomba kwamba tutajibu sawasawa na mahitaji yetu. Pokea sifa na heshima, Mungu wa uzima, kwa kuwa wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na maisha yetu. Amina, amina, wana wa Mungu, amen. Yes, jina la Bwana libarikiwe sana. Amen, amen, amen. Yeah, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, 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 katika jina la Yesu. Amen. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya neema yetu. Piga makofi, mshangilie Bwana. Hakikisha unaanza kwa upya kuanzia leo. Bwana asifiwe. Haya, karudi ukakae. Wagonjwa, wagonjwa, yo, kuna zile kuna wale waliochukua mahitaji
Wewe mwenye shida mbalimbali ulizo nazo, unasumbuliwa na nguvu za giza, roho za mizimu ya kifamilia, umeolewa hujapata mtoto, unasumbuka na tumbo kwa muda mrefu, kupitia neno la mtumishi wa Mungu jioni ya leo unakwenda kufunguliwa. Naomba uambatane na wenye bahasha, wewe mwenye mahitaji mbalimbali, hata kama huna bahasha, kulingana na muda wetu umekwisha, ungana nao, kaa mstari wa nyuma tuweze kufanya maombi pamoja. Wenye mahitaji mbalimbali tunawakaribisha, tuongozane pamoja na wenye bahasha. Baada ya maombi haya tutakwenda kuomba kwa ajili ya wenye mahitaji, mtumishi wa Mungu. Wakati wimbo huu ukiimbwa, sogea kwa miguu yako.
Amen. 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 Nirudie tena kutangaza, wewe ambaye una mahitaji mbalimbali kama mtumishi wa Mungu alivyoita, naomba usogee mbele, ambatana pamoja na wenye bahasha, ungane nao. Hata kama huna bahasha, wewe njoo ungana nao kulingana na mahitaji uliyo nayo. Ungana nao, alafu takwenda kuomba kwa ajili yako. Niombe wenye bahasha watasimama mstari wa mbele, alafu wale ambao wana mahitaji maalum tu wakae mstari wa nyuma, ili baada ya maombi hayo ya bahasha, basi tutakwenda kuomba kwa ajili ya wenye mahitaji mbalimbali watakaokaa mstari ule wa pili, na watumishi wa Mungu tutapita tukifanya maombi. Kamata sadaka yako na bahasha yako kwenye mkono wako. Hakika wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Jehova ile, wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Jehova Shama.
Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Hakuna kama wewe. Wewe ambaye katika Zaburi ya 71 neno lako linasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe. Unitegee sikio lako, uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe. Ndio maana nimesogea kwako e Bwana, ili nipokee muujiza kutoka kwako, kwa kuwa ninayo mengi moyoni mwangu na sina wa kumwambia, na wakati mwingine nimewaambia wengi mambo yaliyomo ndani yangu na maumivu yangu, lakini sikupata msaada. Nimesikia habari njema za ufalme wako, ya kwamba kwako Bwana kuna ukombozi, kuna uponyaji, kuna kupokea majibu ya maswali yangu. Nimesogea jioni ya leo, natamani kupokea kutoka kwako. Ndio maana nimesogea mbele zako na sadaka yangu. Si kwamba ninatoa rushwa, bali naonyesha upendo wangu kwako, kwa kuwa neno lako linasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Tunapoleta sadaka mbele zako Bwana, tunaamini tumeisogeza mioyo yetu mbele zako. Ndio maana ulikumbuka hata sadaka ya Kornelio. Ndio maana maombi yake na sadaka zake zilipofika mbele zako Bwana, ulitoa majibu na ukamwelekeza ya kufanya. Tunatamani maelekezo yako, tunatamani majibu yako, tunatamani muujiza wako. Jioni ya leo tuko tayari kupokea. Asante Yesu, kwa kuwa utatukubali pamoja na sadaka zetu ambazo zimebeba mioyo yetu. Amen. Kamata kitovu chako, kamata kitovu chako, wewe mwenye bahasha. Kitovu kimebeba maisha ya mwanadamu, kwa kuwa kilikuwa kina muunganiko na mama yako, na ulikula chakula tumboni mwa mama yako kupitia kitovu. Kwa tunapokwenda kuomba, maana yake shida zote zitaishia hapo. Kamata kitovu chako. Jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho, zaidi ya wewe hakuna mwingine.
Katika jina la Yesu. Nakuita kwanza mtumishi. Tazama
Mahali hapa tumekuja kwako, na anayesogea kwako umesema utamwacha aibike milele.
anakuja mbele zako.
Watoto wako wamekuja na sadaka zao walizozikamata kwenye mikono yao, lakini mikono mingine imekamata vitovu vyao, maana kitovu ndicho kilichobeba maisha ya mwanadamu na ndicho kilichobeba muunganiko katika ulimwengu wa roho, kimebeba muunganiko kwenye mamlaka za mizimu, kimebeba muunganiko kwenye ufalme wa ukoo.
Kwamba ujibu hitaji lako sadaka hii Baba ikawe sehemu ya kupokea muujiza kwa siku ya leo katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu kwa sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu. Pokea mahitaji yako.
Ndio maana tunakamata vitovu vyetu tukivileta mbele zako e Bwana, ili kupitia maombi ya jioni ya leo tunaitia mahitaji ambayo Bwana tumeandika katika karatasi zetu na mengine tumeanusa kwenye sadaka zetu.
Baba, moja mtumishi Baba, msiba wake kwa ajili ya mtumishi kupitia sadaka yako kumbuka mtumishi wako hitaji lake yako
E Mungu uliye hai, kila mmoja aliyesogea mbele zako akutane na mahitaji yake kutoka kwako, akutane na majibu yake kutoka kwako. Ninalaani kila kazi zote za mwovu shetani, kila miungu inayofuatilia maisha yake, kila Mungu aliyejiinua kwake aliye kinyume na wewe, Mungu asiyefanana na wewe, ambaye hana nguvu kama wewe, ni saa yako ya kufanya operation ya Bwana.
pokea maadui wote Elisha pokea muujiza wako, pokea majibu hitaji lako katika jina la Yesu.
Fika kwa kila mmoja, haijalishi jinsia yake, haijalishi umri wake, haijalishi namna alivyo, haijalishi kabila lake, na iachilia damu ya Yesu Kristo ipite ikifanya operation, ipite ikiachilia uponyaji, ipite ikiachilia uzima katikati ya maombi yao, pamoja na manuizo yao, pamoja na haja za mioyo yao walizoziachilia kwenye karatasi zao.
Baba, Baba, jua yako kwa uzima
Ninaomba Bwana zisome mwenyewe ili uweze kukutana na majibu yao. Ninahusia Mungu aliye hai, usinyamaze kimya kwa upande wao, kila mmoja kwa hitaji lake. Nenda katete, nenda kajibu Bwana, nenda kawainue tena, nenda kawasimamishe tena. Kila nguvu inayotenda kazi kinyume na wewe juu yao haitasimama tena. Haijalishi roho za magonjwa, haijalishi katika ndoa zao, kwenye mazingira wanaoishi, haijalishi ni uchumi wao, mipango walionayo, haijalishi ni mawazo na ndoto zao. Damu ya Yesu ipite ikitakasa, damu ya Yesu ipite ikifanya Njia hata mahali pasipokuwa na njia wakaione njia kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nguvu zako e Bwana zipite kwao, ziendelee kutuhudumia kwa viwango vya namna tofauti kabisa. Naharibu kila kazi ya adui kwa kuwa ulidhihirishwa ili uzivunje kazi za shetani. Ndio maana tuko mahali hapa Bwana, tunakutegemea wewe uliye tumaini letu, ili uweze kuzivunja kazi za shetani na kuachilia kibali kwetu, ili Bwana tukakuelewe kwa viwango vingine kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nguvu zako Yesu tuhudumie, uwepo wako uwe pamoja nasi, mamlaka yako ishuke kwetu, ili tuone damu yako inafanya kazi. Endelea kututendea Bwana, endelea kutupigania Bwana, utupe majibu ya maombi yetu, kila mmoja kwa hitaji lake, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nguvu zako zionekane Bwana, ili Mungu tuweze kuyaona matokeo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Mwana Kondoo.
Ni magonjwa, kama ni jina lake
Sifa zina wewe, heshima ina wewe, kila mmoja kwa hitaji lake, maana ameweka siri ndani ya karatasi hiyo.
sasa Mungu lazima mkumbuke mtumishi wako, nami nakuja tena kwa ajili yake.
Ninaomba Bwana ukajibu, maana ameweka mahali hapa akiamini ya kwamba uko msaada.
Baba mkumbuke, Baba kajibu ombi lake, kajibu shida zake, ukumbuke kwa furaha.
Ninaomba Bwana usimpungukie, usimwache aibike milele, auone muujiza wako, azione fadhili zako, azione nguvu zako, auone muujiza wako kwa damu ya Yesu Kristo.
Nami namweka jibu sawa sana mahitaji yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea magonjwa yako, yako katika jina la Yesu.
Neema yako iwe pamoja nasi Bwana, ili tuone utukufu wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Mwana Kondoo.
Asante kwa sababu naendelea kuja mbele zako Jehova mtoto.
Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe Bwana.
Baba, mtoto huyu ana msiba mkubwa moyoni, nakuja kwa ajili yake
Endelea kutuhudumia Yesu, usituache Mungu mwaminifu, maana heshima zina wewe, sifa zina wewe, uinuliwe daima na siku zote, kwa kuwa msaada wetu ni kwako, na tunapokuita unaonekana na unafanya mambo makubwa mengine tusiyojua.
kwa sadaka hii. Baba katende muujiza, kama ni magonjwa, kama ni mateso, misiba inamfuatilia, Baba kikapigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 toka wewe msiba, hauna salama, hauna salama mtumishi wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu zako ziendelee kutuhudumia, mamlaka yako iendelee kutuhudumia, utukufu wako endelee kuhudumia, ili kwa viwango ambavyo umevikusudia mwenyewe tukapokee Bwana. Kila mmoja akapokee, kila mmoja akapokee kwa utukufu wa kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Mwana Kondoo, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Msiba wake Baba unaujua,
Kila mmoja amhudumie kwa msiba wake alionao, changamoto alizonazo Bwana, kutana nazo.
nami nakuja mbele zako Baba, saidia hitaji lake. Mungu wa Yesu, hakuna mahali pengine popote kuokoza maandiko ya hili.
Mungu uliye hai, nenda kavunja kila mipango ya adui na kila ajenda nzima ya shetani kaziandaa kwa ajili ya kuiathiri maisha yake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amesikia alichoona, ajibu na majibu na kupokea kwa ajili ya mzigo ulioko ndani ya moyo wake.
Nguvu zako ziwahudumie Bwana, uweze kuyaona matokeo, maana umekuja mbele zako kwa jina la Yesu.
Kajibu hata leo na Yesu nami Mungu wa uzima macho kila tulipokuita ulituangalia.
Asante Yesu.
Nami naweka mkono kupona majira ya mchana ya leo.
Oh, tunakushukuru Jehova kwa sababu ni mwaminifu na mwema, maana unaendelea kututendea makubwa hata yapitao kawaida.
Mzigo ulioko ndani ya moyo wake Baba waujua. Baba amepata hakika ya kwamba kwako peke yako kuna pumziko.
Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu yako ya mwana kondoo.
Nami nahitaji kuona ukimtendea yaliyo mema kupitia hitaji hili, akapone kwa sadaka hii, ukamtendee sawa sana mapenzi yako.
E Bwana, tunaamini liko kusudi ambalo Mungu umelikusudia. Kutana na sadaka yake Bwana, kutana na uhitaji wake Jehova, ili aweze kuyaona matokeo katika jina la Yesu.
Pokea mahitaji yako mtumishi wa Mungu, pokea mahitaji yako katika jina la Yesu. Pokea hitaji yako sasa mapenzi ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu.
Wakati maombi yanaendelea, leta sadaka yako mahali hapa, lakini kama unajisikia tofauti, baki hapo, watumishi waendelee kuhudumia.
Kama unajisikia tofauti yako,
Leta sadaka yako hapa. Kama unajisikia vizuri, rudi, lakini wale ambao unajisikia tofauti, kuna uhitaji wa kuendelea na maombi, baki hapo hapo ulipo, baki hapo hapo ulipo.
kama unajisikia
Amina. Lakini pia kwa siku hizi tatu toka juzi, jana hata leo, kama una ushuhuda wowote pia baada ya maombezi, uje utushuhudie chochote ambacho Mungu amekutendea. Uje utushuhudie chochote ambacho Mungu amekutendea kama una ushuhuda wowote.
Mungu wa mbingu na nchi, nakuja mbele zako kwa ajili ya binti ya Paulina. Shida na mateso aliyonayo Baba, wewe wajua.
Lakini wewe ambaye unajisikia tofauti, baki ulipo.
Baba, nakuja. Jehova anashuka chini ya mkono wako unaookoa na kuponya kwa ajili ya Paulina. Mkumbuke mtumishi wako. Iko shida na mateso yanayoendelea kwa ajili yake na hata nakuja kwa
Moto ndani yake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Maisha ya binti yawe ya uzima, yawe ya amani. Magonjwa na mateso yaondoke kwa jina la Yesu. Haijalishi ni nguvu za namna gani zinamfuatilia, kupitia maombi ya jioni ya leo tunamtangazia ushindi.
Amani. Amen.
E Bwana, roho zozote ambazo zimekamata kwenye koo lake na uachilie moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Kausha kila aina ya madonda, kausha kila aina ya madonda. Naita moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Nang'oa kila pando usiyopandwa na Baba. Kausha kila aina ya roho za uharibifu.
Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ipite hata kwenye tumbo lake na iachilia damu ya Yesu. Ng'oa kila pando lisilopandwa na Baba ndani yake. Pokea uzima na uponyaji kuanzia sasa. Maumivu, mateso, kila aina ya uvimbe kwa namna moja ama nyingine, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, pokea uzima na uponyaji kutoka sasa. Nang'oa na kuharibu kila mapando yaliyopandwa ndani ya maisha yake, na kila nguvu iliyojenga madhabahu ndani yake inaivunja na kuing'oa. Auone uponyaji Bwana, auone uponyaji, ayaone matokeo mazuri kwenye maisha yake, kwa ajili ya masomo yake, kwa ajili ya maisha yake ya kawaida, kwa ajili ya afya yake kwa ujumla. Damu ya Yesu Kristo imponye. Pokea uzima kutoka sasa, uwe mzima na afya njema, na kila nguvu iliyopandwa ndani yake naing'oa kwa jina la Yesu. Nyamaze kimya, haina nafasi wala mamlaka. Damu yako ya uponyaji Yesu imfunike, impe uzima katika jina la Yesu. Amen.
Ukaonekane kumtumikia Mungu tena katika maisha haya. Amani na furaha ikawarejea wazazi wako tena katika jina la Yesu. Amen.
Asante Yesu. Amina. Amina. Asante Yesu.
Kwa hiyo tusiogope kabisa kuzishuhudia habari njema za ufalme wa Mungu. Tutakuwa na semina pia usiku wa leo, na leo hatutaiahirisha. Ijapokuwa wenyeji wanatuangusha sana, baada ya hapo wanaanza kusambaa, kila mmoja anajua anakwenda kwake. Tuombe wenyeji mtulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tumeahirisha kwa sababu ya wenyeji. Tumemaliza chakula, kila mwenyeji anaaga anaondoka. Hakuna mtu ambaye hana dharura hapa. Si kwamba watu wametoka Usinga kwa sababu hawana ratiba. Tujifunze na sisi pia kuahirisha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tutakuwa na semina ya neno la Mungu saa 2 kamili. Ni waombe wa mama mkae tayari kwa ajili ya kuwapatia watu chakula. Nina imani kipo tayari kwa ajili ya jioni ya saizi. Basi tuwaombe kiende kwa haraka haraka ili ratiba zetu ziende kama kawaida. Lakini wageni wetu hawajapata muda wa kuitembelea Urambo, kwa hiyo tutakuwa nao kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tutazunguka, japo hatuna magari, lakini tunayo yale tuliyoshuka nayo kutoka kwa Bwana. Tutazunguka mitaa mbalimbali kwa kadiri Mungu atakavyotusaidia baada ya chai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na ziara ya kuijua Urambo. Ziara ya kuijua Urambo. Ili hata siku moja ukija basi unajua ni mlango upi wa kuingilia, ni mlango upi wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na ibada yetu ya maombi saa 10 kamili jioni ya kesho. Tualike watu wote. Tunaomba salamu hizi pia shukrani zetu mzifikishe kanisa la FPCT Mashimoni hapo Oysterbay. Tunaomba mtufikishie shukrani zetu kwa mchungaji. Ni mkutano wetu wa pili, tunakuwa pamoja na sisi. Msisite kabisa hata kwa huduma nyingine zinazoendelea. Lakini pia tunakushukuru Jairo Sibendi, naona utakuwa umetoka. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ratiba nyingine zitaendelea kwa kadri tutakapokuwa tunatangaziana. Lakini usisahau CD ya mkutano wetu wa pili iko tayari wakati wote itakuwa imetoka. Kwa hiyo Jumapili ijayo andaa sadaka yako shilingi 5,000 kwa CD. Lakini pia kwa wale ambao watakuwa hawana hela ya kununua CD, video zitakuwa zinapatikana kwa njia ya flash. Unaweza ukaandaa flash yako alafu ukapewa video kwa ajili ya kuendelea kukumbuka kazi njema ambazo Bwana anazifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, haleluya. Wakati huu basi tumshukuru Mungu, tusimame sote kwa miguu yetu, tumwambie Mungu asante kwa kutuhudumia katika mkutano wetu wa siku ya mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, sifa na utukufu ni za kwako wewe Mungu uliye juu. Umetembea nasi e Bwana toka siku yetu ya kwanza ya uwepo wetu mahali hapa e Bwana katika mikutano ya Injili. Haujatuacha e Bwana katika siku ya kwanza, siku ya pili na hata sisi hata sasa tunapokwenda kuhitimisha. Uweza wako na mkono wako na nguvu zako zimekuwa pamoja na sisi. Sante kwa ajili ya neno ambalo umeliachilia katika viwanja hivi e Bwana. Tumeziona baraka nyingi katika somo hilo. Tunaomba e Bwana, katikati ya udhaifu wa miili tulio nayo, katujaze nguvu ya Roho Mtakatifu tukapate kugeuka, tukatembee katika njia ikupendazo e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tazama ni jioni nyingine e Bwana, tunakwenda kuahirisha mkutano wetu huu wa baraka. Baraka zako ziendelee kuwa na kila mmoja mmoja aliyefika mahali hapa, akaziona baraka zako katika nyumba zake, kwa watoto wake na katika kazi zake. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai ukaendelee kutuatamia. Tunaendelea kumkabidhi mikononi mwako mtumishi wako Nikolausi Cheleani ambaye amerudishwa hospitali. Baba mtakatifu, Mungu mwenye wingi wa maarifa, ukaachilie maarifa ya ajabu kwa wauguzi na madaktari wote wanaoendelea Kufanyia matibabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaituma damu ya mwana kondoo itupayo uzima, damu ya Yesu Kristo yenye kututakasa, ikamtakase na kumsafisha na kuachilia uzima ndani yake, na zaidi ya yote ikanene mema, e Bwana, hata katika kitanda ambacho amelalia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uendelee kuwa pamoja na sisi hata kwa ajili ya ratiba ya semina. Usituache e Bwana, Roho Mtakatifu katufanyie wepesi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Haleluya! Vigelegele kwa Yesu.
Niko safarini, yeah. Wenzenu niko safarini, niko safarini, oh, oh. Jamani, wenzenu niko safarini, oh, sitaki cheleweshwa na dunia tena, sitaki cheleweshwa na dunia tena, sitaki safari, safari, safari na vikwazo vingi, yeah. Safari, safari, safari na vikwazo vingi mama, wengine wamechelewa njiani, wengine wamepotea kabisa njiani, wengine wamechelewa njiani, wengine wamepotea kabisa njiani, walipokutana na pombe njiani, wakasahau safari yao baba. Walipokutana na warembo wazuri njiani, wakasahau safari yao mama. Walipokutana na fedha njiani, wakasahau safari yao jamani. Safari, safari, safari ni ngumu sana. Safari, safari, safari si rahisi. Hey.
Haleluya! Safari ya kwenda mbinguni ina mambo mengi sana, na ndio maana wako wengi wanafikiri wanaenda mbinguni, kumbe hawaendi. Ni kweli kwa macho ni kama tuko nao.
Acha nikukumbushe juu ya safari tuliyo nayo toka duniani kwenda mbinguni, sio safari rahisi sana. Wengine wamefia gesti, wengine wamefia kilabuni, wengine wamekufa kwa ujambazi, wengine wamefia kwa waganga. Jipeleleze rafiki, kama safari yako ipo salama. Jiangalie rafiki, kama safari yako iko salama. Kama haiko salama, anza kama nilivyoanza. Kama haiko salama, anza kama nilivyoanza. Rafiki yangu wewe, nasafiri, niko safarini, yeah. Nasafiri, niko safarini,
Nimefanya ya dunia ya tosha. Ule wakati niliotumia kuifanya dhambi, ule wakati niliotumia kumtumikia shetani unatosha kabisa. Wakati uliosalia ni wakati wa kusafiri kwenda mbinguni.
Dunia sio mali yao.
Niko safari,
Wangapi wanasema sisi duniani hatuna makazi? Kwa sababu Yesu amesema ulimwengu haututambui kwa sababu haukumtambua yeye.
safari,
Kwa hiyo hapa sio kwetu, tutapita. Hey.
niko safari,
Hey.
niko safari, mwenzenu niko safari, sitaki cheleweshwa na dunia tena, sitaki cheleweshwa na dunia tena.
Kwa macho dunia ni kama ni nzuri sana. Ukifurahia matunda ya dunia, uelewe ya kwamba yapo yale ya ufalme wa mbinguni utakosana nayo. Kwa hiyo ndugu yangu, mtafute Bwana, mtafute Bwana, mtafute Bwana. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ee Mungu umenifungua macho yangu, niwe umenifuta machozi yangu. Ee Mungu umenitoa mbali sana, umenifanya nikuwa mkarimu, maana umenifanya nikuelewe kwamba Mungu wewe upo, ukiitwa unaitika na kufanya miujiza. Shadraka, Meshaki, Abednego walitembea kwa maringo kwenye tanuru lile la moto, kwa sababu walijua uko nao. Danieli kwenye simba wawili, naye pia ulifanya. Ninapofikiri na kukumbuka nilikotoka mbali, ninapofikiri na kukumbuka nilikotoka mbali, nilikuwa mzinzi, sasa nimeacha. Nilikuwa mlevi, sasa nimeacha. Nilikuwa wa kutukana watumishi mtaani, wanayoyasema na yapuuzia kwamba hayafai. Leo kaniokoa, nimekuwa mtumishi wake. Leo kaniokoa, nimekuwa mtumishi wake. Neema yako umenipa mema na kunitoa kwenye giza. Nasema asante kwa neema yako, umenipa mema na kunitoa kwenye giza.
Vigelegele kwa Bwana.
Nami leo Mungu nakuita uje ufanye miujiza. Kuna watu wana shida nyingi mpaka wamepoteza matumaini, mioyoni mwao wanaumia, wanahitaji msaada wako. Japo dhambi itakuwa nyekundu kama damu, utaisafisha itakuwa nyeupe kama theluji. Majaribu ni mengi sana kwetu wanadamu, uwezo wetu mdogo, hivyo mengi mapungufu. E Mungu we, nisaidie, e Mungu we, nihurumie, e Mungu we, nisaidie, e Mungu we. Nimekuwa nikikosea kila dakika, kila masaa, hukujali niliyotenda, ukanipa mengi mazuri, hata ukingapo magonjwa
Kila dakika, kila masaa, hukujali niliyotenda, ukanipa mengi matunda, hasa ukingapo magonjwa, njaa nyingi, hata vita, nimekulipa kwa mabaya, wewe hukujali. Nasema asante kwa neema yako, umenipa mema na kunitoa kwenye giza. Nasema asante kwa neema yako, umenipa mema na kunitoa kwenye giza.
Haleluya! Vigelegele kwa Yesu. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Huyo ni Jairos Bendi.
Wauawe lengo lake Herode, Yesu auawe, mipango yake Herode ilifeli, mipango yake Herode ilifeli. Wakajitokeza wengine walitaka wamkomeshe Yesu, wakajitokeza wengine walitaka wamkomeshe Yesu, wakaweka jiwe kubwa pale juu ya kaburi, lengo lao Yesu asifufuke, lengo lao Yesu asifufuke. Wakaweka na walinzi
Amen. Makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya.